Ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kurudisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kusali salati Ijumaa kwa kufuata amri yake, kwani wengi wetu wameshindwa kusali kutokana na sababu mbalimbali. Ndugu Waislamu, kama ilivyo ada, tukimaliza hutuba na sala tunasimama kidogo, labda kuna matangazo au ufafanuzi wowote tunakuwa tunaelezea. Lakini hutuba kikubwa ni hutuba. Hutuba waqi, yani imekuja kwa wakati wake, hasa wakati ambao binadamu tumeshikwa na mazonge, wakati ambao binadamu tumejisahaulisha kwamba kuna nguzo muhimu sana, nguzo ya zaka ambayo pia imetajwa kama sadaka, kwa sababu sadaka imegawanyika sadaka aina mbili. Sadaka kama zaka ambayo inatolewa kama zakatul mali, yani zaka ya thamani ya mali au yani pesa, dhahabu, au pia zaka ya mazao. Hii inatolewa kila mwaka, na hii inataka ukae chini, usomeshwe, uelezwe, ujue hii inafanyaje fanyaje ili niweze kukamilisha zaka. Lakini pia zaka, sadaka imegawanyika katika kundi lingine la sadaka. Sadaka ambao kila mara, kila mara, kila ukipata basi umfikirie yule ambaye hana kabisa. Wewe angalau umepata ziada kidogo, umfikirie yule ambaye hana kabisa uweze kumpa. Lakini pia hutuba ikagusia suala la usia, kuhusia katika mali. Yaani sadaka katika usia inayotajwa kama vile kama inaingia kwenye mirathi, kama inaingia kwenye mirathi. Pengine mtu ana mali nyingi na ana watoto. Nimeona juzi, nimeona kwenye mtandao au kwenye gazeti, nimesoma hivi. Mzee avunja vunja nyumba zake zote. Ana watoto hapo, ana nyumba sasa milioni 20, milioni, kavunja vunja zote. Yuko hali mbaya, akaamua kuzivunja zote. Anataka watoto wasirithi chochote. Anataka watoto wake au warithi wasirithi chochote. Labda kaona jambo kwa watoto wake. Si haki. Si kwamba haki. Hiyo si haki. Hiyo si haki. Kwa sababu urithi ni kitu kipo na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unapozuia watu wasirithi, wewe mwenye mali unazuia warithi wasirithi, ni kosa. Ni kosa kisheria. Kwa hiyo yeye amevunja vunja majumba, anakaribia kufa, hataki watoto wake warithi. Wengine, story nyingine, mzee mmoja aliandika barua kwamba aliwaambia watoto wake aliwakusanya, akamwambia nikifa kwenye sanduku lile kuna usia wangu. Ana kijumba chake. Basi mzee kweli akafariki. Alifariki, watu wakakimbilia matumbo, watoto matumbo mengi, wakakimbilia kufungua sanduku. Fungua kwa kule, kila kifungua anafungua, wanakuta kisanduku kingine kimefungwa ndani. Mara kivunjwa, kila kikuta kingine, mara wakakuta mwisho wakakuta waraka. Yeye anasemaje? Watoto wangu, hii nyumba ni ndogo. Chini ya hii nyumba katikati huko chini nimezika mali nyingi sana. Sasa ivunjeni nyumba hii mchukue mali mgawane. Basi watoto wote wakavunja nyumba yote, wakalivunja vunja, wakafukua chini, kufika chini wakakuta kweli kisanduku. Kufika chini wakakuta tena barua nyingine. Wapumbavu wakubwa ninyi, nendeni mtafute zenu, yenu mshaivunja. Unaona? Kwa hiyo Hawakupata chochote, wamefanya kazi ya kuvunja matumbo yote, walishirikiana kuvunja. Kwa hiyo hakuna kumlaumu mtu. Kwa hiyo ni mwingine ni makosa ya kisheria, watu wanatakiwa warithi. Lakini urithi imeelezwa katika hutuba. Na haya ni somo kubwa sana, mirathi ni somo kubwa. Hakuna migogoro katika familia kubwa katika mambo. Kuna mtu mzee amefariki akaacha mali, afu watoto wawe tumbo moja, wawe mawili, wawe matatu, ni ugomvi, ugomvi kwenda mbele. Kuna mali mpaka sasa hivi ninavyokuambia hazijarithiwa kutokana na ugomvi. Nyingine watu wanafanya jitihada kuweka mambo sawa, watu mali irithiwe, lakini kuna wengine hawajarithi. Hivi ninavyokuambia mimi ni mjukuu wa mjukuu na mali ya huyo babu yangu wa babu mpaka leo hatujagawana. Naambiwa tu kuna mikarafuu sijui mingapi huko inachumwa karafuu, achukue mali. Mzee akifa, mkimaliza tanga hili sio tanga siku tatu, mnakaa kitako, mnarithi. Ndio sheria. Kuendelea kukaa na mali hamfanyi jitihada zozote za kurithishana ni kosa. Lakini yule anayerithiwa basi aandike tayari akiwa hali kama nilivyoambia kwenye khutba, akiwa na nguvu zake. Sio anakuja kuitapaganya mali wakati anakaribia kufa, anajua kabisa mimi sina kitu sasa hivi. Ndio anaitapaganya mali, mpeni yule ngapi, mpeni. Inasitishwa, haitakikani. Kama hutuba imeeleza vitu bayana ambavyo vinatuhusu sisi wote tulio ndani ya msikiti na walio nje ya msikiti. Kwa hiyo tuwe makini, hizi hutuba tuzichukue, tuzifanyie kazi. Sio tusikilize leo, kesho ukiulizwa jana tumezungumza nini kuhusu mirathi au kuhusu sadaka, hatujui chochote. Lakini sadaka tutoe leo, tuna nguvu. Tutoe leo, tuna nguvu. Mali unaitamani, ushaitafuta, umeitamani. Una kama katibu alivyotumia, una ubakhili nayo. Pale ndipo kutoa sadaka. Halafu sadaka ni kitu kikubwa sana, kikubwa. Imesomwa haya katika hotuba ya pili, malizia hotuba ya kwanza akasoma haya, lakini katika hotuba ya pili imerudiwa aya hiyo hiyo, kwamba mtu atatamani, sio atakufa halafu atatamani kurudi aje asali au aje afunge. Atatamani, anaomba safari yake ighairishwe, arudi aje atoe sadaka. Yaani kule kaburini anasema nirudishe japo msali moja, kama nina maradhi uniondolee na mpunga niwe nao niweze kutoa sadaka, lakini nitoe sadaka ili niwe nani? Minasalihin, ni miongoni mwa watu wafanyao wema. Kumbe kutoa sadaka ni kufanya wema. Huyu aliyeomba hivi hakuomba nije nisali, ameomba arudi aje atoe sadaka. Sasa ichukueni nguvu ya hii sadaka, kwamba mtu anaomba aishiwe kifo chake ili arudi aje atoe sadaka. Put in your mind, put in your mind, weka akilini mwako na kwenye moyo, unazingatia kwenye nafsi kwamba what is sadaka mpaka inakuwa hivi. Yani mtu anaomba arudi, unakuwa sala katika vipimo vya siku ya hukumu. Sala yako kama imekaa sawa, basi vitu vingine automatically vitakaa sawa. Lakini kwa nini huyu hakuomba kurudi aje asali? Kaomba arudi aje atoe sadaka. Kwa hiyo hii ni kuliweka vile mkiambiwa toeni sadaka, toeni sadaka. Mtu toa sadaka bana, kuna watu wanakuwa hii sadaka zitamhudumia mtu. Mtu kila siku yeye kazi yake excuse tu kukamata kifua. Wewe ubakhili huo ambao unatakikana utolee sadaka. Tukasema hapa angalau siku ya Ijumaa kila mtu ashike shilingi 1000 au ampe mtoto wake 500 500. Afa sadaka tu wale. Halafu zile sadaka wala hazitengenezi taa za msikiti, wala hazifagii chooni, wala Kuna watu wanapewa sadaka, wala haziendi kupikwa wali zile. Kuna mtu anapewa sadaka au kuna watu wanapewa sadaka. Sadaka yako itakuwa ishasafiri wewe kwa mtu, wala haiji kufagia msikiti. Wapo wafagiaji wa msikiti na walipo tofauti na ile nini, lakini wewe toa tu 500 tu kila siku. Kwa wewe kila siku huna, basi tukuombe dua ili uwe nayo utoe. Nguvu ya sadaka. Namalizia, siku moja kuna kijana mmoja maskini alikuwa anatembea barabarani. Anatembea tu kwa hangaika, akafika, akapita kwenye nyumba moja, mtaa mmoja, kiu imemshika. Wameweka bomba la maji nje, kufungua hamna kitu. Akaona sasa ngoja agonge mlango aombe maji, maana wameweka bomba lakini maji halitoi, labda kuna tatizo. Kwa mlango akatoka msichana mzuri kabisa. Akamwambia naomba maji ya kunywa, naona hapa mmeweka lakini hakuna. Yule msichana akaingia ndani akatoka na glasi ya maziwa. Akatoka na glasi ya maziwa. Kaomba maji kapewa glasi ya maziwa. Put in your mind. Weka kichwani wa. Basi akashuka akanywa maziwa, akashukuru, akampa akaondoka zake. Miaka ikapita. Kumbe huyu kijana maskini alikuwa anasoma. Akaenda katika masomo yake akaja kuwa daktari. Akawa daktari. Tena akawa daktari mkubwa kabisa. Yuko hospitali. Akaletwa mama mgonjwa yuko pale, akatibiwa yule mama. Kumaliza kutibiwa, imepelekwa, kashajisikia vizuri, akona siku nyingi alikakaa hospitali. Ikapelekwa bili, kumbe yule ndio mchaji. Yule dokta yule ndio mchaji, akapewa kusoma pale, mama fulani, mtaa fulani. Hii nyumba hii ndio nilipewa glasi ya maziwa mimi. Nilipiga nikaomba maji nikapewa glasi ya maziwa, sina mtu, na jina hili hili yule mama pale. Akaandika katika ile paper ya bill of ya nini ya ku release mgonjwa kumtoa, akaandika the bill pays by the glass of milk. The bill pays by the glass of milk. Akapelekewa mgonjwa. Akamwambia bwana, mama ndo anasubiri bili yake. Uwezo nao pengine. Aliposoma, bill pays by the glass of milk. Na ishasainiwa pale. Yeye anataka alipe, wamrelease kutoka hospital ende zake nyumbani, anaambiwa bili ishalipwa kutokana na glasi ya maziwa. Hal jazaa al-ihsani ila al-ihsan. Je, haiwi malipo mema kwa mtenda wema? Mwenyezi Mungu anauliza, hal jazaa al-ihsani ila al-ihsan. Kwa hiyo kila ukitenda wema utatendewa wema. Ukitoa sadaka utatolewa sadaka. Ukimsaidia mtu utasaidiwa. Put in your mind kwamba kila chema utakachokitenda basi malipo yake ni wema. Mama akajita, Dokta, vipi bwana, mimi nitakulipa bili, unaambia pays by the glass of milk. Akamkumbusha, akaambia mimi ni yule ambaye nilipita kijana mdogo kwako nikaomba maji katika, si ndio wewe mtaa ule mmeweka bomba nje halikutoa maji miaka ile. Kwa mtu mzima. Akavuta memory yake ikaja kweli. Akamwambia mimi ni yule ulionigaia niliomba maji ukanigaia glasi ya maziwa. Ndio mimi dokta mkubwa na ndio mchaji wa hapa. Kwa ile glasi yako maziwa umelipa bili yote, pengine bill millions of dollars, millions of shillings, lakini imelipwa kwa glasi ya maziwa. Tusiwe maskini wa nafsi. Kila siku sisi tuwe matajiri wa roho zetu bila kuwa na kitu mfukoni. Tuwe matajiri, tuwe tayari kutoa, tuwe tayari kuwasaidia watu, tuwe tayari. Tusikie tukafikia kiwango tukarudi kwenye haya kwamba Mwenyezi Mungu nighairishie safari yangu nirudi nitoe sadaka. Uwe tayari wewe unafurahia sadaka yako uliyo ushaitoa wakati uko juu ya mgongo wa ardhi, usiwe ukaomba hivyo ukiwa kwenye tumbo la ardhi. Nadhani tumeelewa hutuba.
Tuichukue, tuifanyie kazi, tutoe sadaka. Usiogope mtu akija kakuomba una 1000, usimkoseshe kumpa japo 200. Hujui dua yake yule atakayokuombea wewe. Kimya kimya umempa 200, una 1000, na 1000 hapa 200, toa 200 mpe. Yaani asiondoke mtu akijua kuomba ni udhalili. Mtu wake ajikaomba kuudhalili, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wale watakaopita wakiombaomba, basi siku ya kiyama watafufuliwa wakiwa hawana nyama, the only remain skeleton, watabaki mifupa tu, kwa sababu ni udhalili kuomba. Nyama zile zitatolewa, watabaki skeleton. Kwa hiyo tusisubiri watu wakatengenezewa kuwa skeleton, tuwasaidie tukiona tunajua, basi we mpe na 1200, mimi nitabaki na 800. Pengine dua yake itakufanya upate ziada. Watu wanasema Mwenyezi Mungu mzidishie pale alipopunguza. Dua kubwa sana hiyo. Utajikuta wewe unapata riziki bila kujua yani. Kama mtu wa madili unaweza kusikia tu unaitwa kwenye dili fulani, kama mtu wa tenda unaweza kuitwa kwenye tenda fulani, wa hivi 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 hivi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku adhimu, siku tukufu, yaumul jumaa. Kila mtu ana la kwake, basi kila mmoja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo anataka kumuomba inshallah. Alafu tuomba dua pamoja, lakini msisahau sadaka. Shekhe kakaa na kapi yake pale inshallah. Tusikae kila siku tukasubiri kwenye ubao imeandikwa shilingi 20,000. Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim. Doktor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد. اللهم أكرمنا بالتقوى وجانبنا البلوى